There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain. There is power, come on, in the name of Jesus. Come on, you declare it. There is power in the name of Jesus. There is power. There is power in the name. In the name of Jesus. We know where it is to break every chain, break every chain. Come on, say it, to break every chain, break every chain, break every chain. There's an army rising up. There's an army rising up. There's an army rising up, yeah, to break every.
Kuna rafiki yangu anaitwa Richard. Rafiki yangu anaitwa Richard. Nilipofika kwako nimesikia Richard. Rafiki yangu ni mtu mkubwa, yuko Moshi. Ana neema kubwa ya utumishi. Ana neema ya kitume na uwalimu. Lakini Bwana anasema uko hivyo hivyo, uko hivyo. Sijaanza na wengine, nimeanza na wewe. Uko hivyo hivyo. Ndani umebeba vitu vya watu wengi sana. Lakini shetani anakuzuia. Nasema nimeona seriousness ya shetani kublock usifike. Bwana akawa anasema tamka neno la neema juu yako. Neno la neema juu yako. Neema ya kuwafikia watu wengi. Okay, kuna watu wameitwa kutumika kijiji kimoja. Lakini kuna watu wanakuwa na Mungu ana broaden, au niseme ana expand territory zao ulimwengu wa roho, wanavuka mipaka mpaka kwenye region, mpaka wanaenda nationwide, mpaka international. Wanafika mpaka international approach. Sasa kuna kitu nakiona ndani yako very special kwa ajili ya mataifa, sio kwa ajili ya taifa. Kumbuke leo, kwa sababu kati ya mzigo mkubwa ni gharama kubwa ambayo itakuhitaji uilipe ya kumfuata Mungu kwa viwango vya nidhamu isiyo kawaida. Sasa hivi naongea na mwana malaika na sura kali kama malaika wa vita. Utapata vita na mataifa ya mfuate Mungu kwa namna ya prosperity na ya mfuate Mungu kwa namna ya holiness. Ukiona combination ya vitu viwili, prosperity na holiness, vitaenda pamoja. Achana na hii prosperity watu wanayohubiri, ambaye watu ni wachafu wanamuhusu Mungu. People watakuwa katika mafanikio, watu watakuwa katika mafanikio yatakayomtukuza Mungu without link, without spot, pasipo mawaa, pasipo dosari, pasipo makunyanzi. Kutakuwa na utukufu mkubwa sana, na Mungu anaimarisha hatua zako sasa hivi. Maana yake yeyote ambaye ataingia kwenye maisha yako asiye wa kushuka Mungu atalazimika kuondoka aidha duniani au kuondoka kwenye mkoa au kuwa mbali na wewe. Na yeyote ambaye Mungu amemwagiza kuanzia leo hivi ninavyoongea, awe tajiri au maskini, wa kuambatana wewe, awe technician, awe ni kiongozi aliyekusudiwa kuambatana wewe, atalazimika kufutwa kama smaku. Kwa lugha nyingine, naona moto Unatiririka ndani yako ambao unakuwa kama sumaku ya Roho Mtakatifu kuwakuta watu wa kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Right now unaanza kutembea na grace. Right now roho paya toka saina mbingu zimefunguka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Receive this grace. Nyanyua mikono yako juu.
There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is